Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante. Barabara kabisa. Moja kati ya stori kubwa ambayo kwa sasa ina trend ni kuhusiana na swala la mchezaji wa kigeni anayefahamika kwa jina la Haruna Niyonzima kuondoka ndani ya kikosi cha Yanga Sports Club. Ifahamike katika siku za karibu tuliweza kushuhudia kupitia Yanga Sports Club waliweza kuposti moja ya ujumbe ambapo ujumbe huu ulikuwa unasema kwamba watamuaga mchezaji anayefahamika kwa jina la Haruna Niyonzima tarehe 15 ya mwezi huu wa 7 mwaka 2021, ambapo Yanga watacheza mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara dhidi ya EF majira ya saa 10 katika dimba la Mkapa, na siku hii itakuwa ni siku ya Haruna Niyonzima ambaye amebahatika kucheza soka la Kitanzania kwa miaka 10. Tukiongelea miaka 10, basi ifahamike Haruna Niyonzima aliweza kujiunga na klabu ya soka ya Yanga kwa mara ya kwanza mwaka 2011 na aliweza kujiunga Julai 1 akitokea APR ya nchini Rwanda kwao, lakini ifahamike aliweza kudumu kwa miaka 6. Baada ya hapo Julai 1, 2017 akaweza kujiunga na klabu ya soka ya Simba Sports Club, na baada ya hapo aliweza kucheza Simba msimu mmoja, kisha akarudi klabu ya APR ya kule Rwanda, na baada ya hapo Julai tarehe 1 Januari 2020 aliweza kusajiliwa tena Yanga Sports Club. Timu ya Yanga ni moja ya timu ambayo Haruna Niyonzima ameichezea kwa muda mrefu sasa. Kutokana na jinsi ambavyo Haruna Niyonzima ameweza kuichezea klabu ya soka ya Simba, umeweza kuwafanya mabosi wa Simba kufanya moja ya tukio la kihistoria, ambapo tukio hili la kihistoria litakuwa ni la kumwaga mchezaji anayefahamika kwa jina la Haruna Niyonzima, kwa sababu ukiangalia ni mchezaji wa kigeni na ni mchezaji ambaye amecheza muda mrefu sana katika soka la kulipwa hapa Tanzania. Kwa hiyo tunaona kwa upande mwingine hii inakuwa ni historia na inakuwa ni rekodi ya kwanza kwa mchezaji wa kigeni kuagwa katika ardhi ya Tanzania. Sasa tukiachana na issue hiyo, ngoja tukujuze kwa kile ambacho kimeweza kuweka rekodi hapa nchini Tanzania. Fahamu kwanza, Haruna Niyonzima ameweza kuingia katika orodha ya wachezaji sita ambao wamecheza vizuri Ligi Kuu Tanzania Bara, ambapo orodha hii inaongozwa na mchezaji wa kwanza anayefahamika kwa jina la Emmanuel Arnold Okwi, ambapo Emmanuel Arnold Okwi alishawahi kuichezea Simba Sports Club na Yanga Sports Club. Hii ni orodha ya wachezaji watano bora wa kigeni waliowahi kucheza Ligi Kuu Tanzania Bara. Tukiachana na mchezaji anayefahamika kwa jina la Emmanuel Arnold Okwi, mchezaji mwingine ni Kipri Cheche, ambapo Kipri Cheche alishawahi kuichezea Azam. Na sasa tunamuona kuna mchezaji anayefahamika kwa jina la Hamisi Tambwe. Huyu ni mchezaji wa kigeni ambaye aliichezea Simba na Yanga, ni miongoni mwa wachezaji watano bora wa kigeni waliowahi kucheza Ligi Kuu Tanzania Bara. Bila kumsahau Clatous Chota Chama Triple C Mwamba Lusaka, kwa sasa na yeye ni miongoni mwa wachezaji sita waliocheza Ligi Kuu Tanzania Bara. Na Pascal Sejiwawa, huyu ni mchezaji wa tano wa kigeni ambaye amefanya vizuri katika Ligi Kuu Tanzania Bara, bila kumsahau Haruna Niyonzima Fabregas, mchezaji wa kigeni mwingine ambaye amefanya vizuri. Sasa tumeona baada ya Yanga kutangaza kumwaga mchezaji Haruna Niyonzima ambaye kwa sasa ifahamike ana umri wa miaka 31, na yeye mwenyewe ameweza kutoa maneno mazito kuhusiana na swala la kuondoka ndani ya klabu ya soka ya Yanga. Haruna Niyonzima anasema hivi: ninaachana na Yanga tu ila bado ni mchezaji. Watu wasifikirie kuacha kucheza Yanga ndiyo nimeacha mpira. Hapana, mimi bado sana na nina nguvu. Kitendo cha uongozi wangu wa Yanga kuandaa jambo kwa ajili yangu ni heshima kubwa na haitoweza kusahaulika katika maisha yangu ya soka. Maneno hayo alisema Niyonzima. Vile vile Niyonzima amesisitiza kuwa kwa sasa anaangalia maisha mengine, huenda akaendelea kucheza hapa Tanzania ikitokea timu yoyote ikamhitaji na wakafikia makubaliano, mfano Azam, Simba, yoyote ule anakaribishwa kwenda kuongea na Haruna Niyonzima. Kwa sasa ni mchezaji huru ambapo ataagwa na klabu ya soka ya Yanga tarehe 15 ambapo Yanga watacheza na EF. Kwa upande mwingine Niyonzima kwa kweli tunaona rekodi zake ni za kutisha sana. Ameweza kucheza miaka 10 ndani ya ardhi ya Tanzania na ameweza kuingia katika orodha ya wachezaji sita wa kigeni ambao wamefanya vizuri katika Ligi Kuu Tanzania Bara, tukianzia mchezaji Kipri Cheche, tukiangalia mchezaji mwingine ni Emmanuel Okwi, Clatous Chama, Hamisi Tambwe, Na mchezaji anayefahamika kwa jina la Pascal Wawa, bila kumsahau Haruna Niyonzima mwenyewe. Hebu dondosha maoni yako, una nini cha kumshauri Haruna Niyonzima baada ya kutangaza kuondoka ndani ya klabu ya soka ya Yanga Sports Club? Je, atapata nafasi katika kikosi cha Wekundu wa Msimbazi ama Azam? Dondosha maoni. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.